Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 50, lesson 50. Na katika lesson 50 tutaangalia kitu kifuatacho ambacho ni past perfect continuous tense. Past perfect continuous tense, kwa maneno mengine ni past perfect progressive tense. Past perfect progressive tense ambayo ni wakati uliopita, hali timilifu na inayoendelea, au kwa namna nyingine wakati uliopita, hali timilifu na endelevu.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Tutaona kwa ufafanuzi wa kina kupitia mifano tuliyonayo. Tukianza na mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza ni huu hapa, example 1. I had been learning. Sasa hapa ndipo tunapopata kanuni ya past perfect progressive tense au past perfect continuous tense, ambapo unakuwa na kiwakilishi au jina, unaongeza had, unaongeza been, unaongeza kitendo, lakini kitendo hicho kinaongezewa ing. Kwa hiyo kama ulikuwa makini katika present perfect continuous tense, hapa mabadiliko ni kidogo tu kuelekea wakati uliopita au katika past perfect continuous tense, ambapo unatoa lile neno have lililokuwa katika present perfect continuous tense, unaweka neno had. Kwa mfano ingekuwa katika present perfect continuous tense, hii sentence ingesomeka hivi: I have been learning, I have been learning, ambayo sasa ingemaanisha nimekuwa nikijifunza, nimekuwa nikijifunza. Sasa I had been learning inakuwa nilikuwa nikijifunza, na kwa Kiswahili kingine watu wanasema nilikuwa nimekuwa nikijifunza, nilikuwa nimekuwa nikijifunza au nilikuwa nikijifunza. I had been learning. Kwa maana yake ulijifunza wakati ulianza kujifunza wakati fulani uliopita na ukamaliza kujifunza wakati fulani uliopita. Kwa hiyo past perfect continuous tense inaelezea vitu ambavyo vilianza katika wakati uliopita na kuishia wakati uliopita. Tuende moja kwa moja na maelezo zaidi katika mfano huu ambapo tunapata I had been learning English. I had been learning English, nilikuwa nikijifunza Kiingereza au nilikuwa nimekuwa nikijifunza Kiingereza online, mtandaoni, for 2 months. For 2 months inamaanisha kwa miezi miwili. When I got this book. When I got this book inamaanisha nilipopata kitabu hiki au wakati nilipopata kitabu hiki. Kwa pamoja tunapata sentensi ambayo ni I had been learning English online for 2 months when I got this book, ambayo inamaanisha nilikuwa nikijifunza Kiingereza mtandaoni kwa miezi miwili nilipopata kitabu hiki, au nilikuwa nimekuwa nikijifunza Kiingereza mtandaoni, au hata ukisema mitandaoni kwa miezi miwili nilipopata kitabu hiki. Kwa hiyo itategemea ni Kiswahili kipi umekielewa vizuri katika sentensi kama hiyo. Lakini jambo la msingi ni kuangalia mtiririko wa sentensi ili kusaidia na wewe kutengeneza sentensi zako binafsi ambazo zitakuwa zinahusu wakati uliopita, hali timilifu na inayoendelea, au present au past perfect continuous tense, kwa maneno mengine past perfect progressive tense. Twende katika mfano wa pili nao tuone kitu ambacho tunakipata hapo. Mfano wa pili una maneno yafuatayo. Example 2. This girl had been crying. This girl had been crying. Kwa hiyo tayari utakuwa umeshajua kwamba huyu msichana au msichana huyu alikuwa akilia au msichana huyu alikuwa amekuwa akilia. Since morning, since morning inamaanisha tangu asubuhi, wengine wanasema tangia asubuhi. Kwa hiyo hapa mpaka hapa inakuwa this girl had been crying since morning. Msichana huyu au huyu msichana alikuwa akilia tangu asubuhi, au msichana huyu alikuwa amekuwa akilia tangia asubuhi. Before her friend arrived, before kabla, her friend arrived, rafiki yake kuwasili. Kwa hiyo ukiunganisha before her friend arrived inamaanisha kabla ya rafiki yake kuwasili au kabla ya rafiki yake kufika. Wengine pia mwingine angeweza kusema kabla rafiki yake hajafika.
Kabla rafiki yake hajafika au kabla ya rafiki yake kufika au kuwasili. Kwa pamoja inakuwa this girl had been crying since morning before her friend arrived. Msichana huyu alikuwa akilia tangu asubuhi kabla ya rafiki yake kufika au kabla rafiki yake hajawasili. Twende mfano mwingine, example 3. Example 3 ina maneno yafuatayo. He had been walking to his office. He had been walking peke yake, tukishia hapo kwenye walking. He had been walking, alikuwa akitembea au alikuwa amekuwa akitembea. Walking to his office, kutembea kuelekea ofisini kwake. Walking to his office. Lakini angekuwa ni wa kike hapa tungetumia she. She had been walking to her office, ambayo maana ya Kiswahili ingebaki ile ile. He had been walking to his office, alikuwa akitembea kuelekea ofisini kwake. Before he bought his first car. Before he bought inamaanisha kabla hajanunua, au wengine wanasema kabla anunue au kabla ya kununua. His first car inamaanisha gari lake la kwanza, gari lake la kwanza, lakini lake wa kiume. Ingekuwa tungesema her first car, gari lake la kwanza. Moja kwa moja mfano mzima inakuwa he had been walking to his office before he bought his first car. Alikuwa akitembea kuelekea ofisini kwake kabla ya kununua gari lake la kwanza. Twende katika mfano mwingine ambao sasa kwa somo hili huu ndio mfano wa mwisho. Ni mifano michache tu ambayo inaweza kusaidia kufanya marudio, kuirudia tena na tena mpaka uelewe vizuri namna ambavyo wewe binafsi unaweza kutengeneza sentensi ambazo ziko katika wakati huu, lakini pia hata utakapokutana na sentensi za mtindo huu uweze kuelewa ni nini kimemaanishwa katika sentensi hizo. Kwa jambo la msingi ni kuangalia tu ule mtiririko wa sentensi, hasa kwenye ile kanuni ambayo inaongoza past perfect continuous tense. Twende sasa mfano huu ambao unahusu swali, namna ya kuuliza na kujibu swali katika past perfect progressive tense. Mfano huu unaanza ifuatavyo: what had they been doing? Tukishia hapo, what had they been doing? Walikuwa wakifanya nini? Mwingine anaweza kusema walikuwa wamekuwa wakifanya nini? Manake kabla ya kitu fulani kutokea, wakati kitu fulani kilipotokea, walikuwa wakifanya nini? Au walikuwa wamekuwa wakifanya nini? What had they been doing? Lakini pia ile neno what unaweza kulitoa kama utakuwa hautaki kuuliza hilo neno nini. Ukiwa labda unataka kuuliza kwa mfano had they been doing business? Kwa mfano had they been doing business, walikuwa wakifanya biashara au walikuwa wamekuwa wakifanya biashara. Kwa hiyo hapa ilipo neno what ndipo unapoweza kuweka was, were, why na kadhalika. Kwa mfano huu utakuongoza kuweza kutumia hayo maneno mengine kuunda maswali. What had they been doing before they got employed? What had they been doing before they got employed? Inamaanisha walikuwa wakifanya nini kabla ya kupata ajira au kabla ya kuajiriwa. Walikuwa wakifanya nini kabla ya kuajiriwa? Mwingine anaweza kusema kabla waajiriwe na kadhalika. Itategemea na aina ya Kiswahili ambacho unakielewa vizuri kutokana na sentensi hii. What have they been doing before they got employed? Walikuwa wakifanya nini kabla ya kuajiriwa, au walikuwa wamekuwa wakifanya nini kabla ya kuajiriwa? Majibu yanaweza kuwa kama ifuatavyo. Kwa mfano, haya ni majibu ya mfano tu, ambapo pia sasa binafsi unaweza kutengeneza majibu yako kutokana na hiki ambacho umejifunza hapa au kulingana na ule mwongozo uliopata hapa. Jibu la kwanza inaweza kuwa kwa mfano, I think they had been doing business. I think they had been doing business. Nadhani au nafikiri walikuwa wakifanya biashara au walikuwa wamekuwa wakifanya biashara. I think they had been doing business. Lakini pia mwingine anaweza kaongeza neno before, hili hapa neno, akasema I think they had been doing business before. Nadhani walikuwa wakifanya biashara kabla, kwa sababu ni kabla ya kupata kazi. Kwa hiyo mwingine anaweza kusema tu hivyo, I think they had been doing business before. Nadhani walikuwa wakifanya biashara kabla. Because they talk a lot. Because they talk a lot. They talk a lot. Hii peke yake inamaanisha wanaongea sana au wanaongelea sana. They talk a lot. Kwa hiyo because they talk a lot, kwa sababu wanaongea sana.
About business. About business inamaanisha kuhusu biashara. Hapa mpaka hapa tunapata they talk a lot about business, wanaongea sana kuhusu biashara, au mwingine anaweza kusema wanaongelea sana kuhusu biashara. Kwa sentensi kuanzia mwanzo mpaka mwisho inakuwa I think they had been doing business because they talk a lot about business. Nadhani walikuwa wakifanya biashara kwa sababu wanaongea sana kuhusu biashara, au kwa kuwa wanaongea sana kuhusu biashara. Twende katika namna nyingine ambayo unaweza ukaitumia kujibu. Unaweza ukajibu kwa mtindo huu hapa pia. I really don't know. I really don't know. Ili neno tukilitoa kwanza unapata I don't know, inamaanisha sijui. Lakini ukiliongeza I really don't know inamaanisha kiukweli sijui, au kwa kweli sijui. I really don't know. What they had been doing ni sana kusema nini walikuwa wakifanya. Kwa hiyo ukianzia hapa mpaka hapa unapata I really don't know what they had been doing. Kiukweli sijui nini walikuwa wakifanya, au kiukweli sijui walikuwa wakifanya nini before they got employed. Kwa hiyo haya ni maneno yale ambayo yametokana na swali moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kusema I really don't know what they had been doing before they got employed. I really don't know what they had been doing before they got employed, ambayo inamaanisha kiukweli sijui walikuwa wakifanya nini kabla ya kuajiriwa au kabla ya kupata ajira. Lakini pia haya maneno mwingine anaweza kayaondoa akajibu tu kuanzia hapa mwanzo mpaka hapa kwa kusema I really don't know what they had been doing before. Kiukweli sijui walikuwa wakifanya nini kabla, ambayo tayari ni kabla ya kuajiriwa, kwa sababu swali linalenga kabla ya kuajiriwa. Lakini pia namna nyingine unaweza ukajibu kwa kukanusha kwa kusema kama hivi, they hadn't been doing anything. They hadn't been doing anything. Lakini hii hadn't ni sawasawa na had not. Kwa hiyo unaweza ukachukua haya maneno mawili ukaiweka hapo ukapata they had not been doing anything. They had not been doing anything inamaanisha hawakuwa wakifanya chochote, au mwingine anaweza kusema walikuwa hawafanyi chochote. They hadn't been doing anything, hawakuwa wakifanya chochote au walikuwa hawafanyi chochote. Lakini pia mwingine anaweza kaongeza hili neno before akalileta hapa hapa hivi, ikawa they hadn't been doing anything before, hawakuwa wakifanya chochote kabla, au hawakuwa wakifanya kitu chochote kabla. They hadn't been doing anything before, or they had not been doing anything before. Baada ya kuyaona maelezo yote hayo, kusoma kwa Kiingereza na kutoa ufafanuzi kwa Kiswahili, nitarudi tena mwanzo, nisome mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu. Nitaanza na kichwa cha somo chenyewe ambacho ni Past Perfect Continuous Tense or Past Perfect Progressive Tense. Number 1. I had been learning English online for 2 months when I got this book. Number 2. This girl had been crying since morning before her friend arrived. Number 3. He had been walking to his office before he bought his first car. Number 4. What had they been doing before they got employed? I think they had been doing business because they talk a lot about business. I really don't know what they had been doing before they got employed. They hadn't been doing anything. Hadn't equals had not. Nitarudia tena alafu uone kama unaweza ukasoma pamoja nami. Nitasoma kwa taratibu kidogo. Number 1. I had been learning English online for 2 months when I got this book. Number 2. This girl had been crying since morning before her friend arrived. Number 3. He had been walking to his office before he bought his first car. Number 4. What had they been doing before they got employed? I think they had been doing business because they talk a lot about business. I really don't know what they had been doing before they got employed. They hadn't been doing anything. Hadn't equals had not.